My brother Shafii Brand. Brother, mambo vipi?
Kama kama.
Bwana brother, kwanza nikupe hongera ya kusubutu kwenda kujiandikisha kwenye kugombea, lakini pia naomba kujua kwamba leo tumeona kuna gang ambayo umeitambulisha umoja wenu wa mama na mwanaye.
Okay.
Hivi hii ipoje? Hii ipoje?
Nafikiri makundi yapo mengi, lakini pia wote lengo letu ni moja, lengo ni kumsupport mama. Kwa hiyo hakuna ubaya kuwa na kundi. Hii inaongelea kwamba tupo hapa kwa ajili ya kumsupport mama. Oktoba tuna tiki of course.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi leo nimeona kuna mpo kama watu watatu wanne. Sasa kama kuna msanii mwingine yote ambaye ana wish kwamba kujoin na nyinyi, nafasi inakuwaje?
Inakaribishwa. Nafikiri MKOJANI yupo na yeye ndio mkubwa wetu, kwa hiyo nafikiri akipitia katika uongozi kule kujoin ni kitu cha kawaida, lakini pia lazima apitie kwenye uongozi. Mimi ni msanii kama wasanii wengine, kwa hiyo kuwa kwenye hivi sio kitu rahisi, ni bahati. Kwa hiyo mtu mwingine pia ambaye anatamani bahati yake iweze kuwa kama hii, viongozi wapo, akikutana nao akaongea, akiridhia, basi anakuwepo.
Okay. Mimi najua ni mtu wa karibu sana na MKOJANI. Sasa hivi majina alipokuwa kutoka na akaonekana mjomba MKOJANI, yeye jina lake halijaweza kupita. Ukiwa kama mtu wake wa karibu hivi ni reaction gani ambayo au ni kitu gani ambacho ulifanya kumsihi mpaka leo ameamua kufanya press na kusema kwamba yuko sawa, mchango wake kwako?
Nafikiri kila kitu kiko sawa na ndio maana yeye hajaumia kama kauli yake ambavyo inasema, hajaumia kwa sababu ambao hata wamechaguliwa pia kuna Famonga pia ni mtu wetu na wote pia wako Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia haijaenda mbali, bado ni familia yetu ile ile. Kwa hiyo kunakuwa kuna ubaya, yaani ni kama amepoteza Kulwa amepata Doto, wote chama moja.
Okay, mimi nadhani tumalizie malizie hapa. Brother, wito wako kwa mashabiki kwamba maybe sasa hivi kuna kazi mpya ambazo zinakuja, tunaona sasa hivi mpo karibu na kina MKOJANI na kina Nagwa, kwamba kuna ujio wa kazi nyingine mpya au una kitu gani ambacho ni special umekiandaa kwa ajili ya mashabiki zenu?
Yeah, of course. Kazi ziko nyingi sana na watazipata. Ndo kwanza kabisa hapa tumechanganyikana new generation pamoja na legend. So hapa watu wategemee kazi, movie, vibonzo vitakuja vingi. Yani tupo hapo kwa ajili ya watu waweze kuenjoy.
Okay.
Yeah.
Brother, mimi nashukuru kwa time yako, nadhani nichukue muda wako mrefu. Shukrani sana brother.
Thank you so much.
Bless bro.